Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Jukumu letu ni kuendelea kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo Online TV. Ripoti kutoka mkoani Tabora. Watu watatu wakiwemo watoto wawili wenye umri wa miaka 9 wamefukiwa na kifusi katika eneo la Usega, kijiji cha Misheni, wilaya ya Sikonge, wakati wakichimba molamu. Katika taarifa nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Tabora limefanikiwa kupata silaha aina ya pisto iliyotengenezwa kienyeji ikiwa imetelekezwa kando ya barabara katika kata ya Isevya, manispaa ya Tabora. Kamanda wa polisi wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Richard Abwao amethibitisha taarifa hiyo kwa waandishi wa habari.
Ni kwamba tarehe 16 mwezi wa 11 2021 majira saa 12:30 jioni katika kitongoji cha Usega, kijiji cha Misheni, kata ya Misheni, tarafa ya Sikonge, wilaya ya Sikonge na mkoa wa Tabora, Bakari Shabani, huyu ni Mnyamwezi mwenye miaka 21 na mkazi wa Usega. Mtu wa pili alikuwa anaitwa Rashidi Hamisi, ni Mnyamwezi ana miaka 9, mwanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi Majengo. Na Sadiki Ramadhani, huyu ni Mnyamwezi mwenye umri wa miaka 9, ni mkulima na mkazi wa Usega. Hao watu watatu wote walifariki dunia baada ya kuangukiwa na kifusi wakati wakichimba molam. Eneo hili walikuwa wanachimba molam, walikuwa wanafanya kazi wa China wakati wakifanya ujenzi wa barabara, na wao walikuwa wanachukua kifusi kwa ajili ya shughuli za ujenzi. Ndio sehemu ya kifusi iliyokuwa juu iliwaangukia na kuwafunika, lakini jitihada zilizofanyika baina ya wananchi walikuwa kwenye eneo lile waliweza kufukua na miili iliweza kupatikana, na kwa sasa inasubiri kufanyiwa uchunguzi wa kitaalamu kwa ajili ya kukabidhiwa kwa mazishi. Tukio jingine ilikuwa ni kupatikana kwa silaha ambapo ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 10 majira ya saa 3 huko katika kata ya Kiloleni manispaa ya Tabora. Askari wetu polisi wakiwa kwenye misako na doria walipata taarifa kuwa kuna jengo Pagale ambalo linatumiwa na vijana waliojihusisha na uhalifu wa kutumia madawa ya kulevya. Hivyo askari walifika kwenye eneo hilo la tukio, na mara baada ya kufika vijana hao walipoona askari walikimbia, na ulipofanyika upekuzi wa jengo hilo kulikutwa silaha aina ya pistol iliyotengenezwa kienyeji ambayo haina namba na imefichwa chini ya maboksi waliokuwa wakiyatumia kwa kulalia vijana hao. Aidha, silaha hiyo ilikuwa ikitumiwa kufanyiwa uhalifu kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora. Kwa hiyo silaha kama hizi, kwanza ile kwa kutishia tu, akija kwenye matukio, ina maana lazima inatengeneza hofu na mtu anapata nafasi ya kufanya uhalifu. Kwa hiyo tunaendelea kuzikamata kupitia misako ambayo inaendelea, lakini kama nilivyotoa tahadhari kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba watu wasalimishe silaha zote walizokuwa nazo kwa kipindi cha mwezi huu mpaka mwisho wa mwezi, kwamba hakutakuwa na hatua zozote zitakazochukuliwa kwa mtu ambaye ataisalimisha mwenyewe silaha ambayo alikuwa.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba zenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.